Kuimarisha ujifunzaji kwa vitendo katika taasisi za elimu ya juu kwa kuanza kujenga kampasi za vyuo zenye kujielekeza katika mafunzo kwa vitendo katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu, kwa sambamba bora katika elimu katika mamlaka za serikali za mtaa, mwongozo wa kuwatambua na kuwaendeleza wanafunzi wenye vipawa na vipaji katika shule za msingi na sekondari, mwongozo wa usimamizi na elimu. Pili, itaendelea kuimarisha mazingira ya ushiriki wa wadau katika utoaji wa elimu nchini, na tatu, itaendelea kuimarisha ushiriki wa mtoto wa kike katika elimu kwa kutatua changamoto zinazomkabili ikiwa ni pamoja na ulinzi aendapo shuleni. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuimarisha upatikanaji wa vitabu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari na kuhamasisha tabia ya wanafunzi kupenda kujisomea vitabu. Katika kufikia azma hiyo, serikali itawezesha Taasisi ya Elimu Tanzania kuchapa na kusambaza nakala milioni 2 za vitabu vya masomo ya mathematics, physics, chemistry na biology. Vile vile itachapa na kusambaza vitabu vya kimacho na nukta nundu kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wenye uoni hafifu. Serikali itaendelea kuimarisha usimamizi na uendelezaji wa elimu ya ufundi nchini kwa kutoa mafunzo ya elimu ya ufundi katika vyuo vya ualimu kutoka vyuo viwili vilivyopo sasa hadi kufikia vyuo 7. Vyuo hivyo vitawezeshwa vifaa, mashine, karakana na walimu wa masomo ya ufundi pamoja na kutoa mafunzo kwa wanafunzi 1000 wa masomo ya ufundi katika vyuo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha na kusogeza huduma za udhibiti bora wa elimu katika ngazi za elimu msingi, sekondari na vyuo vya ualimu, serikali itajenga ofisi 5 za udhibiti bora wa shule katika halmashauri za Pangani, Ubungo, Bunda, Njombe na Tarime na kununua magari 20. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuongeza fursa za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini, serikali inatarajia kusajili vyuo 20 vya elimu ya